Spika, ili kuhakikisha usalama na ufikikaji wa barabara hizi muhimu za usafiri, serikali imefanya matengenezo ya barabara za jimbo la Kawe kwa kuchonga baadhi ya barabara hizo ambazo zimeathiriwa na mvua. Jumla ya kilomita 66.32 za barabara tayari zimechongwa, ambapo gharama zilizotumika mpaka sasa ni shilingi milioni 136.68. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na kazi za ukarabati wa barabara zote zilizoathirika na mvua ili kuzirejesha katika hali yake ya awali kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Gwajima.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, ninalo swali moja dogo la nyongeza. Jimbo la Kawe lina mashina zaidi ya 1000 na takriban kila shina lina barabara 6, na huu ni mzigo mkubwa. Serikali ikitumia utaratibu wa kawaida inaweza isiweze kumaliza mzigo wa barabara hizi. Je, serikali ina mpango gani wa ziada wa kumaliza barabara hizi ambazo ni karibu 6,000 na kitu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli tunamuona jinsi gani anavyotembelea maeneo mbalimbali kutizama na kuleta msukumo katika kuhakikisha wananchi wake wanapata barabara zilizo bora. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, pamoja na kwamba serikali inatenga fedha katika manispaa ya Kinondoni bilioni 7 kila mwaka kwa ajili ya kuhudumia barabara hizi za TARURA, lakini pia manispaa ya Kinondoni ipo katika mradi wa DMDP 2 ambao ni mradi wa jumla ya shilingi milioni 438 USD. Mradi huu utaenda kusaidia sana katika kurekebisha barabara katika jimbo lako. Lakini naomba nikutaarifu Mheshimiwa mbunge na nikupongeze kwa sababu ninyi mkiwa kama sehemu ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni mmeweza kupitia mapato ya ndani kununua mitambo. Mmenunua wheel loader, mmenunua grader, mmenunua excavator ambazo sasa hivi zipo katika hatua ya clearance, na wiki ijayo mitambo hii itakuwa imetoka. Sasa nakupongezeni kwanza, lakini nichukue nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumwagiza mkurugenzi mara tu mitambo hii itakapotoka iingie sasa site, ifike katika jimbo la Kawe, ianze kuchonga barabara ili wananchi waweze kupata barabara nzuri kabisa.
Asante, asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Changamoto zinazoikuta jimbo la Kawe zinafanana kabisa na zile za jimbo la Kigamboni. Maeneo ya Kisarawe tu, maeneo ya Kigogo, ya Viwandani, Mwasonga, Tundu Isongani, Kimbiji na Mkundi katika kata ya Pemba Mnazi. Maeneo haya barabara zimeharibika kabisa na mvua. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kurekebisha barabara hizo ili zikae vizuri na wananchi wa maeneo hayo waweze kupita vizuri?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kupaza sauti yake ili kuhakikisha wananchi wanaweza kutengenezewa barabara hizi ambazo ni muhimu sana kiuchumi lakini kijamii. Naomba niendelee kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba serikali kila mwaka wa bajeti inatenga fedha kwa ajili ya kuhudumia barabara hizi za TARURA ikiwemo katika jimbo la Kigamboni. Lakini kuna nafasi ya mkurugenzi kutumia mapato ya ndani kwa ajili ya kuhakikisha na yeye anaweza kusimamia katika kurekebisha barabara hizi. Lakini Mheshimiwa mbunge, ule mradi wa DMDP 2 ambao ni mradi wa jumla ya shilingi milioni 438 US dollar na wenyewe unaenda kunufaisha manispaa ya Kigamboni. Na katika hatua hii tayari za kazi zilishatangazwa na wakandarasi tayari wamepatikana, ipo katika hatua za mwisho kabisa za manunuzi na mikataba itasainiwa ili wakandarasi waingie site waanze sasa kurekebisha barabara.
Asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Chaurembo, jiandae Waitara, jiandae Dr. Pallangyo.
Kwa kuwa halmashauri nyingi sasa zimeonyesha uwezo wa kununua mitambo kwa ajili ya kuchonga barabara, je, serikali ina mpango gani wa kuanzisha vitengo maalum vya maintenance katika halmashauri hizi?
Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni mawazo mazuri sana ya Mheshimiwa mbunge, tumeyapokea, tutayachakata na tutayafanyia kazi.
Asante Mheshimiwa Waitara, jiandae Mheshimiwa Dr. Pallangyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri wa TAMISEMI alifanya ziara katika jimbo la Tarime Vijijini, makao makuu ya halmashauri Nyamwaga. Aliahidi ujenzi wa kilomita 2 makao makuu pale. Ningependa kujua kama hii ahadi bado ipo au imeyeyuka. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nipokee alichokisema Mheshimiwa mbunge. Baada ya kipindi hichi cha maswali na majibu tutafanya ufuatilizi ili kujua imefikia hatua gani utekelezaji wa ujenzi wa kilomita 2 hizi zilizoahidiwa na Mheshimiwa Waziri.
Asante. Mheshimiwa Dr. Pallangyo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Changamoto ya barabara za vumbi iliyoko kule jimboni Kawe inafanana sana na hali ilivyo jimboni kwangu ambapo barabara nyingi zinapanda milimani. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka kuongeza bajeti ili kuondoa hii changamoto?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge kwa kweli amekuwa akisemea sana mazingira ya jimbo lake na hasa kwa sababu ya mazingira ya kuwa katika milimani. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, tayari tumekuwa tukiwasiliana mimi na wewe. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha tunatengeneza msukumo ili kuweza kupatikana bajeti ya kutosha ambayo itakuja kuhudumia barabara katika jimbo lako.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Dr. Christina Mzava.
Anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kujenga uzio katika shule ya wasichana ya Abdulrahim Busoka ya kidato cha 5 na 6?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2021 2022 mpaka 2023 2024 Serikali Kuu imepeleka shilingi milioni 166.4 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 7 na matundu ya vyoo 8 katika shule ya wasichana ya Abdulrahim Busoka kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na 6. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2024 2025 serikali kwa kushirikiana na Barrick Tanzania itatoa kiasi cha shilingi milioni 227.2 kwa ajili ya kujenga bweni moja, madarasa matatu na matundu ya vyoo 6. Serikali inatambua umuhimu wa uzio kwa ajili ya ulinzi wa mali na wanafunzi wa bweni. Hata hivyo, kwa sasa kipaumbele cha serikali kuu ni ujenzi wa miundombinu ya msingi inayowezesha kuongeza nafasi za udahili wa wanafunzi.
Dr. Mzava.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu ya Naibu Waziri. Shule hii iko barabarani kabisa, njia kuu ya kutoka Kahama kwenda Rwanda, na watoto wanakuwa kwenye riski kubwa sana. Je, pamoja na kujenga miundombinu ya madarasa, hamuoni kuwa uzio nacho ni kipaumbele? Lakini swali la pili, kwa kuwa kumekuwa na matukio mengi ya watoto kuvamiwa na kuibiwa mali zao na wazazi kuwa na wasiwasi na usalama wa watoto wao, je, hamuoni kuwa kuna umuhimu sasa wa kutafuta fedha za dharura ili uzio uweze kujengwa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali ya Mheshimiwa mbunge yote mawili kwa pamoja. Kwanza nianze kumpongeza sana kwa jitihada zake za kuhakikisha kwamba watoto wanasoma katika mazingira yaliyo salama. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa sasa kipaumbele chake, serikali kuu kipaumbele chake ni kuhakikisha kwamba inajenga miundombinu ya msingi ambayo itawezesha kupokea na kuongeza udahili wa wanafunzi. Lakini masuala ya usalama wa wanafunzi wanapokuwa shuleni pia ni ya muhimu sana. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kumwagiza mkurugenzi afanye tathmini katika shule uliyoitaja Mheshimiwa mbunge, ili aweze kuona mazingira na aweke katika mipango ya mapato ya ndani ya halmashauri na kutenga bajeti kwa ajili ya kwenda kuweka uzio katika eneo hilo.
Dr. Chayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Katika halmashauri ya Manyoni tumejengewa shule ya wasichana ya mkoa inaitwa Solia Girls Secondary School, na tayari tuna udahili wa watoto 288 wa kidato cha kwanza na kidato cha tano, lakini shule ile haina uzio. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba ili kuwalinda watoto wa kike wanajenga uzio? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge anazungumzia maslahi mapana kabisa na hasa ya usalama kwa wanafunzi wetu katika shule hii mahususi kabisa ya wasichana. Naomba nimfahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba serikali kuu tayari imeshatoa fedha milioni 50,500,000 Katika shule zote hizi za mikoa za wasichana za sayansi kwa ajili ya kujenga uzio. Lakini pia naomba niendelee kutoa msisitizo kwa sababu kupitia wakurugenzi kupitia mapato ya ndani ya halmashauri na wenyewe waweze kutenga bajeti kwa ajili ya kuhakikisha wanaunga mkono jitihada za kuboresha miundombinu na kuimarisha usalama wa watoto hasa katika shule hizi.
Mheshimiwa Kigua.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya Kilindi tunayo shule ya wasichana inaitwa Kilindi Girls. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba eneo hilo ambayo ipo shule ni eneo ambalo linazunguka at least na msitu. Sasa kwa usalama wa wasichana ni jambo muhimu sana. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kulipokea hili na kulifanyia kazi? Asante sana.
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuzungumzia masuala ya kuimarisha usalama wa wanafunzi wetu wanapokuwa shuleni. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, hili tumelipokea na tutafanya jitihada kwa sababu serikali imeanza kujenga miundombinu hii kwa awamu. Awamu ya kwanza miundombinu hii ya shule imepatikana na ndio maana watoto wameweza kuanza kusoma. Kwa hiyo serikali kila awamu itakuwa inaleta fedha kwa ajili ya kuendelea kuboresha miundombinu iliyobakia. Kwa hiyo nimelichukua jambo lako hili Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kulifanyia kazi.
Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Anton Albert Mwantona.
Swali la Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, mbunge wa Rungwe, anauliza: Je, lini transformer itawekwa vijiji vya Mpindo kata ya Buliaga na Isumba kata ya Kinyara ili wananchi wanufaike na mradi wa REA awamu ya kwanza, awamu ya pili na ya tatu?
Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili unalenga kupeleka umeme katika vijiji 31 katika jimbo la Rungwe. Hadi sasa jumla ya vijiji 30 vimeunganishwa na umeme na kijiji kimoja kilichobaki ambacho kinaitwa Kiobo Juu kilichopo kata ya Ikuti, kazi inaendelea. Vijiji vya Mpindo na Isumba vilivyopo kati ya Bulyaga na Kinyara tayari vimeunganishwa umeme na tayari transformer imefungwa tangu mwezi Mei 2024. Kwa sasa kazi inayoendelea ni kuunganisha wateja wa awali katika vijiji hivyo ambapo jumla ya wateja 43 kati ya 44 tayari wameunganishwa umeme. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Suma.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu mazuri ya serikali, na ninaipongeza serikali kwa namna ambavyo inafuatilia vizuri na kukamilisha matatizo na kero ambazo hakuna umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, wilayani Kyela kuna shida za vijiji ambavyo havijafanikiwa kupata umeme wa REA. Sasa je, ni lini serikali itakamilisha vijiji hivyo ambavyo viko kwenye wilaya ya Kyela, ni pamoja na kule wilaya ya Mbarali na wilaya ya Mbeya vijijini? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, vijiji ambavyo hivi vimebaki katika hizi wilaya ambazo amesema Mheshimiwa mbunge ni vijiji vichache na wakandarasi wako site. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunasimamia kwa weledi mkubwa sana kwa sababu muda wa kumalizika huu mradi ulishafika. Kwa hiyo wakandarasi tumewahimiza kuhakikisha wanamalizia miradi hii na vijiji viweze kuwashwa ili tuweze kumaliza kabisa mradi huu. Kwa hiyo tunafuatilia kwa karibu na tutaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba vijiji hivi sasa vinakamilika na vinawashwa umeme. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Sofia.
Asante Naibu Spika kwa kunipa swali la kuuliza swali la nyongeza. Kama alivyouliza swali la msingi, kata ya Kinyara ni kata ambayo ni kubwa sana na kiukweli transformer mpaka sasa haijafika. Mheshimiwa Naibu Waziri, ninajua weledi wako wa kazi, ni lini mtatuletea transformer hiyo ili watu hawa wa Kinyara waweze kupata umeme?
Waziri.
Nashukuru kwa swali zuri la Mheshimiwa mbunge. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge baada ya hapa nitafuatilia kwa meneja wa wilaya na meneja wa mkoa kuhakikisha kama kweli transformer halijafika basi mkandarasi aweze kuharakisha, aweze kupeleka na wananchi hawa waweze kupata umeme kwenye hivi vijiji ambavyo miradi inaendelea. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tuendelea Wizara ya Maji, Mheshimiwa Josephat Kandege.
Mheshimiwa Josephat Kandege, mbunge wa Kalambo, anauliza: Je, lini chanzo cha uhakika cha maji ya Ziwa Tanganyika?